Clean air is now a human right.
Bwana Guterres katika ujumbe wake kuhusu siku hii ambayo maadhimisho yake ya leo ni ya tatu tangu ilipoanzishwa kupitia azimio la mwaka 2019 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, anasema hewa safi sasa ni haki ya binadamu, hali ya hewa imara ni haki ya binadamu, asili yenye afya ni haki ya binadamu vilevile.
A stable climate is a human right. Healthy nature is a human right. Today, air pollution is denying billions of people their rights. Dirty air affects 99% of people on the planet, and the poor suffer worse. Especially women and girls whose health suffers by cooking and heating with dirty fuel.
Leo uchafuzi wa hewa unawanyima mabilioni ya watu haki zao.
The poor also live in areas choked with fumes from traffic and industry.
Hewa chafuzi huathiri 99% ya watu kwenye sayari, anasema Guterres.
Air pollutants also cause global warming.
Anaendelea kueleza kwamba watu maskini wanateseka zaidi, hasa wanawake na wasichana ambao afya yao inaathirika na kupika na kutengeneza joto kutokana na mafuta machafu.
Wildfires are further polluting the air. And when people are exposed to air pollution and extreme heat, their risk of death is some 20% higher.
Maskini pia wanaishi katika maeneo yaliyosongwa na moshi wa magari na viwanda.
Climate change and air pollution are a deadly duo.
Vichafuzi vya hewa pia husababisha ongezeko la joto duniani.
On this third International Day of Clean Air for Blue Skies, I call on all countries to work together to combat air pollution.
Akionyesha hali ya sasa ilivyo ya hatari kwa maisha ya binadamu, anasema moto wa nyika unazidi kuchafua hewa.
We know
Wakati watu wanakabiliwa na uchafuzi wa hewa na joto kali, hatari yao ya kifo ni 20% zaidi.
invest in renewable energy and swiftly transition away from fossil fuels. Rapidly move to zero-emission vehicles.
Mabadiliko ya hali ya tabia nchi na uchafuzi wa hewa ni vitu viwili hatari sana, anasema Guterres, akifafanua zaidi kwa kusema,
Increase access to On the third International Day of Clean Air for Blue Skies, I call on all countries to work together to combat air pollution.
Katika maadhimisho haya ya tatu ya siku ya kimataifa ya hewa safi kwa anga ya buluu, natoa wito kwa nchi zote kufanya kazi pamoja ili kukabiliana na uchafuzi wa hewa.
We know what to do. Invest in renewable energy and swiftly transition away from fossil fuels.
Tunajua la kufanya.
Rapidly move to zero-emission vehicles and alternative modes of transport.
Wekeza katika nishati mbadala na tubadilike kwa haraka kwenda mbali na nishati ya kisukuku.
Increase access to clean cooking, heating and cooling.
Haraka sana, nenda kwenye magari yasiyotoa hewa chafuzi na njia mbadala za usafiri.
Recycle waste instead of burning it. These actions would save millions of lives each year.
Ongeza upatikanaji wa nishati safi ya kupikia, kutengeneza joto na ya kupoozea.
Swiftly transition away from fossil fuels. Rapidly move to zero-emission vehicles and alternative modes of transport.
Rejeleza taka badala ya kuzichoma moto. Hatua hizi zinaweza kuokoa mamilioni ya maisha kila mwaka, kupunguza kasi ya mabadiliko ya hali ya tabia nchi na kuharakisha maendeleo endelevu.
Increase access to clean cooking, heating and cooling. Recycle waste instead of burning it. These actions would save millions of lives each year, slow climate change, and speed up sustainable development.
Uchafuzi wa hewa haujui mipaka, kwa hivyo mataifa lazima yafanye kazi pamoja.
Air pollution knows no borders, so nations must work together.